Mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya taarifa za leo mashinani. Bado uko nami wako Lofty Matambo, wageni wangu kwa mara nyingine ambao wako nami hapa kujadili mdahalo mzima mashinani leo, tukiangalia faida za mafuta na madini kwa ujumla. Ni Muturi Kamau karibu nami hapa ambaye ni wa Kenya Oil and Gas Working Group, ni mshirikishi wa kitaifa, pamoja na Mwambi Mwikamba ambaye vile vile ni mshirikishi wa National Resource Alliance of Kenya. Karibuni sana katika leo mashinani.
Asante. Yes.
Tukiangalia kabisa kabla ya kuja kwenu, nafikiri ni vizuri mtazamaji tumpatie muktadha, na muktadha wetu tunautoa katika kaunti ya Turkana ambapo kufuatia mkataba wa mgao mpya wa mapato ya mafuta kati ya serikali kuu na ile ya Turkana, wakazi wa kaunti ya Turkana haswa wa eneo la Lokichar wamefurahia mno kupata asilimia 5 huku serikali yao ikipata asilimia 20. Ila mtazamaji, itakumbukwa kuwa wakazi hao walikuwa wameandamana mwaka jana kupinga ule mgao wa asilimia 10 waliokuwa wamepewa na serikali. Hiki hapa ni kipande tu cha taarifa iliyoandaliwa na Agnes Penda mwaka jana katika eneo la Lokichar.
This is the oil from Ngamia.
Imekuwa safari ndefu ya kusaka mafuta nchini, lakini sasa kuna kila sababu ya kutabasamu kwa taifa la Kenya.
It is, however, the beginning of a long journey.
Kenya's fortunes with the recently discovered oil in Turkana County are now more promising after the oil exploration unearthed one more well.
The basin is good. They have encountered good oil shows.
Stakeholders wote wa mafuta walielewana ugawaji wa rasilimali ya mafuta.
Mtu akisimama hapa aseme Uhuru ako na haja na mafuta ya wengine, ashindwe.
Kila mara bei za mafuta hubadilika, hivyo basi kuathiri hali ya kiuchumi, hasa uuzaji na ununuzi wa bidhaa na huduma nchini. Lakini katika muda wa miaka 5 hivi hali huenda ikabadilika kufuatia kugunduliwa kwa mafuta katika kaunti ya Turkana. Je, hali iko vipi katika eneo hilo?
Atika pakana. Mamjik. Mamjik. Akwarna.
Ya mgambo ikilia kuna jambo. Na viungani mwa mji wa Lokichar mambo yamenoga. Huu ni mchezo wa kuigiza unaandaliwa mara kwa mara kama njia ya kuwafundisha wakazi wa Turkana masuala mbalimbali, kuelimisha kuhusu mambo ambayo huenda yakawa yanawakanganya.
Aye.
Na tanjun kitol kudini tornet.
Aye.
Hey, akwar kwa
Kikundi cha Ekon cha waigizaji kilianza hapa Lokichar, Turkana kuelimisha wenyeji kuhusu masuala ya kiafya.
Even kufunza watu jinsi ya kupiga kura, the importance, the positions ambayo wanatakana kupiga kura wajue, kwa sababu watu wetu hawako educated, watu wetu wengi hawajasoma. So njia ambayo tungeweza kufanya hao waelewe maneno ni kutumia skit.
Lakini sasa mada mpya imechipuka. Kugunduliwa kwa mafuta katika eneo hili kumeleta tetesi ambazo zimekuwa muhimu kuelezea wananchi namna hii.
10% ya 10%. Hiyo ni ya community.
Community.
Ali Sekal, mwanzilishi wa kikundi hiki, anaeleza kuwa michezo hii ya uhamasisho kuhusu mafuta imepunguza visa vya uhasama vya wenyeji waliofunga barabara mara kwa mara wakipinga operesheni za kampuni ya Tullow Oil iliyokita kambi Lokichar kuchimba mafuta.
Kitu ya kwanza, ile percent hii nasema 5 hapa sita murikina saizi. Hey. Alafu kitu kingine, tenda. Tenda iko wapi?
Tenda itakuja.
Hii tenda ikuja kwa community.
Ile kazi ya Tullow imepungua kidogo jamani wapendwa.
Hey.
Imepungua.
Hey.
Tafadhali.
Kazi kwa vijana yetu.
Swali.
Hebu sema.
Sisi vijana tumesoma, tuko na makaratasi ya kutosha.
Kabisa. Nyinyi hamjakuja kwa ofisi yangu kuniletea hizo makaratasi yenu.
Hakuna kazi tunapewa kazi ya kuandikwa.
Kuna maofisi hapa imefunguliwa ya Tullow. Nitakana muende huko, mu request kama kuna advert wameweka hapo, muangalie. Na wamama wale wanalia mata.
Makaratasi ya kutosha yako.
Kulikuwa na ajira mingi, lakini hapo awali Kukakuwa na shida baada ya miezi chache mwaka jana, kazi ya Tullow ilipungua, na Tullow pia wakaona ni vyema kuhamasisha community kupitia kikundi hili, na pia tuka engage na wao na tukaweza kufunza watu. Visima mingi ilifunguliwa ni kwa sababu yetu, kwa sababu tuliweza kuelewesha watu umuhimu ya kushare hiyo resources na pia kujulisha watu umuhimu ya hii mafuta inasaidia nini.
Mchezo unapotia fora na waigizaji kufaulu kuwazungumzia wananchi,
Anasema ati hii 10% tunachukua 5%. Kwani 75% inaenda wapi?
maswali huibuka kutoka kwa wenyeji, ishara kuwa tayari wameshaanza kuelewa maswala hayo. Huku haya yakijiri katika jukwaa la siasa, swala la mafuta limezua sokomoko.
Mtu akisimama hapa aseme ti Uhuru ako na haja na mafuta ya wengine, ashindwe na Mungu, shetani mwenyewe.
Tetesi zinachipuka katika ugavi wa hela za mafuta baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutotia saini mapendekezo ya kuyapa maeneo yaliyo na rasilimali ya mafuta asilimia 20 ya mapato ya mafuta hayo na kupendekeza asilimia 5.
Ugawaji wa rasilimali ya faida ya mafuta kwa memorandum ambaye rais alirudisha bunge haikuenda kulingana na vile washikadau wote pamoja na washikadau wa hapa, wananchi wa hapa na serikali yao hawangependelea, kwa maana kulikuwa na mjadiliano mrefu zaidi kati ya washikadau wengi, ndiposa bunge ikapitisha lile sheria ambalo lilisema 10% ya faida ambayo serikali itapata ije kwa wananchi ambayo wanaishi pale penye visima, na 20% ije kwa serikali ya jimbo, na hizi ndizo pesa ambazo zitatumika katika uendeshaji wa miradi ya maendeleo kaunti nzima.
Hivyo basi kaunti ya Turkana itapata tu asilimia 5 ya mapato ya mafuta ikilinganishwa na asilimia 20 iliyopendekezwa na wabunge wake.
Sababu ambayo ilitolewa kamili ni kusema hatuna uwezo wa kusimamia zile pesa na kutumia, lakini hilo haliko hapa ama pale, kwa maana lilo uwezo nitakwambia tuko nazo, sababu mpaka hata saa hii absorption rate ya serikali hapa ya county ni 74, 74%. That's our absorption rate, ambaye iko juu zaidi hata kuliko ya national government. National government hawaendi hata zaidi ya 45%. So sijui nani ako na absorption capacity.
Sheria ile ambayo ililetwa na ikapitishwa na bunge, mimi nikiwa rais ndio nilikataa kuweka sahihi, nikairudisha bunge na tukawaambia angalieni hiyo mambo ya vile hiyo rasilimali itakawa, kuhakikisha kwamba kila mtu ako na haki yake properly.
Wadadisi wa kiuchumi wanachota kuwa ni jukumu la serikali kutafuta mbinu ambazo hela zitakazopewa Turkana itazitumia.
Hawezi sema hakuna uwezo kama hakuna mahitaji. Na sana sana vile vile kitu kingine unaweza fanya ni tuseme unaweza tumia kama asilimia hata 2 hii katika hii budget, alafu hizo zingine ziende kwa akiba. Yeah. Na sana sana nchi zingine wanafanya hivyo. Kwa hivyo ukiangalia Ghana kuna asilimia kutoka hizo fedha zinaenda kwa akiba yenye zitatumika kwa generation hizo zenye zitakuja. Maanake unajua hii project si ati ni ya muda mrefu, ni miaka 20 hivi alafu project imeisha.
Kaunti ya Turkana ikiwa mojawapo ya maeneo kame zaidi nchini, kupatikana kwa maji ni bahati nasibu. Miundo msingi kama barabara, shule na hospitali ni katika maeneo machache ya kaunti hii. Wakazi wa Turkana wakiteta kuachwa nyuma tangu ukoloni.
Ina zaidi ya hektari 300,000 hivi ambayo ina rutuba mzuri. Ikipata maji twaweza kukuza chakula, hata kama ni mahindi tunaweza kukuza mahindi mara tatu kwa mwaka, na tukikuza hivyo, hii ndio basi itakuja kukua shamba la chakula, ni bread basket ya Kenya.
Ni swala la kisiasa lakini lililoko katika vinywa vya wengi kama Lucas Amuron, Simba wa Lokichar kama wanavyomuita mashabiki wake. Yeye si mshona viatu tu, wakazi wanasema yajua mengi zaidi, hasa habari. Huchangia mijadala redioni.
Nimejiwekea hiyo jina kwa sababu ya Turkana.
Wanasema ndiye anayepaza sauti zao na kuwatetea hewani. Lucas kama wengine wa Turkana anasubiri mabadiliko baada ya Kenya kupata mafuta katika eneo lake, lakini siasa ya asilimia haijampita.
Pasali watoto yetu na wachukuu yetu wabaki wakikunywa hiyo mafuta kwa niaba yetu.
Sasa hatuwezi kuanzia kufinywa kwa sisi, alafu mbeleni hapo na kina wachukuu inakuja kufinywa ati na kina babu ndio walikubali. Hatuwezi kubali, tunataka 30%.
Na mtazamaji, ni kukupatia tu muktadha wa hali ilivyo. Ni mwaka mmoja uliopita huo washiriki wangu katika mdahalo karibuni tena. Nafikiri tumeona wengine wakitaka asilimia 30, ule wakati ikisemekana ni 5. Sasa hivi imekuja ikakubalika kwamba itakuwa ni 25 kwa 75 kwa serikali kuu, 25 ibaki katika kaunti. Na haya mapendekezo ama mkataba huu ambao umeingiwa kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, tunajua kwamba kuna mswada ambao haujamaliziwa bungeni kujadiliwa, haujakuwa sheria, na hawa wameingia katika mkataba. Je, sheria hii itakapopita itaathiri vipi haya makubaliano? Tuanze nawe kaka.
Asante sana Bwana Lofty.
Naam.
Mkataba kati ya rais na viongozi wa Turkana hautakuwa na athari vile katika the bill, na hiyo ni kusema kwamba ikirudishwa bungeni ni kumaanisha zile ratio zitakuwa sasa vile wameelewana.
Naam.
Lakini ni muhimu tujiulize ni 5%, asilimia 5 ama asilimia 20 ya nini? Tukiangalia tangu kampuni hizi zianze kutoa mafuta huku nchini, kuna pesa ambazo zimekuwa zikilipwa. Kwa hivyo ni muhimu tuelewe kwanza kama ni faida baada ya kampuni kurudisha pesa yake ama ni pesa ambazo zinaingia kutoka wakati exploration ilianza.
Naam, shikilia hapo hapo, nitakuja tuweze kuangalia haswa katika hiyo asilimia kuna nini na nini, lakini Lwambi, hisia zako kuhusiana na mkataba kabla ya sheria kutiwa saini, unaonaje, kutakuwa na mkanganyo wote?
Kulingana na ule mkakati wa kutengeza sheria ni kwamba haitakuwa na tofauti kubwa, kwa sababu harakati ya kutengeza sheria huwa ni majibizano ama ni mvutano, kwamba watu lazima waweze kuweka hisia zao, na ile kwenda kukutana kule State House ni njia mojawapo ya kuwezesha yale maelewano. Lakini tunajua vile vile kwamba huu mswada ukiregeshwa bungeni itabidi tena ujadiliwe na upitie sehemu zote, ambako mojawapo pia itafungua nafasi ya wananchi kuhusishwa zaidi, na kuna uwezekano pia mambo yanaweza badilika, lakini itategemea na ule uhusishaji, wale watu ambao watakuja na watakuja na mawazo gani.
Naam.
Naam.
Na Lwambi, iwapo mswada huu utakwenda kujadiliwa na kuwa na mabadiliko, je, itabidi warudi tena rais akafanye tena mkataba mpya ama itakuwa namna gani? Athari itakuwa vipi?
Kusema ukweli ni kwamba huu mkataba kwanza, huu mkataba ambao umepitishwa, nimesema kwamba ni mbinu moja ya kuweza kujadiliana, lakini pia vile vile nimejaribu kueleza kwamba sheria iko na mbinu zake ama iko na ile mikakati yake ya kupitia ili iweze kupitishwa. Na mswada wote unapowekwa bungeni, kila mtu anapewa nafasi ya kutoa maoni yake na maoni yake yanafaa yajumlishwe. Na pia vile vile baadaye inafunguliwa kwa wananchi, na kuna mbinu ambazo ziko za kuweza kuhusisha wananchi ambao watakuwa wanapelekea mapendekezo, ama saa ingine pia wanaandika zile tunaita memorandum ambazo zitaweza na zote zafaa zijumuishwe.
Naam.
Naam.
Na Muturi, kabla kuingia katika vile vipengele ulikuwa unagusia katika mitandao ya kijamii, watu wameanza kutoa hisia zao. Kwa mfano, afisa mkuu mtendaji wa NASA Norman Magaya amezungumza katika mtandao wake wa kijamii Twitter na kusema hakuna mpangilio maalum. Je, unaonaje, unakubaliana na huu mgao?
Kwanza tuseme kama wanajamii wamekubali vile viongozi wao na rais wameelewana, basi nitaunga mkono. Lakini kama hii ilikuwa maelewano kati ya viongozi na rais na kule wananchi wana maono tofauti, basi kutakuwa na mtafaruku kidogo. Ndio maana lazima viongozi warudi kule Turkana waweze kueleza wanajamii ya kwamba wameelewana hivi na hivi na hivi ndio ile pesa ambayo ile ratio yenye inaingia hivi ndio watatumia Kwa sababu hii pesa ni sisi wote tunataka ikuwe ya maendeleo.
Naam.
Na pia ile wakati walikuwa wanafanya ile announcement, nilitarajia pia kuona viongozi wengine, kwa sababu hii rasilimali si watu wa Turkana peke yake. Lamu kwa mfano saa hii kuna gesi, kwa mfano wapate commercial quantities, ni kumaanisha pia hiyo itakuwa sehemu nyingine ambayo wanajamii pia watatarajia kupata ile faida kutoka kwa.
Faida. Naam.
Naam.
Lwambi Teddy alikuwa amegusia swala zuri sana la mimi najiuliza kama Mkenya mwingine na mtazamaji, asilimia 25 ni ya nini na nini? Je, ni zile fedha moja kwa moja ama ni pia nafasi za kazi watakazopewa pengine wale raia haswa katika ile asilimia 5, ama tuieleweje hii asilimia 25?
Kusema ukweli ni kwamba pia ni jambo ambalo hatujaliongea wala huu mswada haujautoa ikawa inaeleweka. Ni kwamba kama kwa mfano ukiangalia ile sheria ya kuchimbaji madini, the Mining Act, hiyo inasema kwamba ni 10% ya ile wanaita royalties. Lakini kwa huu mswada haijaeleweka, hawajafafanua kwamba hii 10% itakuwa ni kutokana na yale mapato tunapata kama serikali, labda kwa upande wa ushuru, labda kwa upande wa ile wanaita profit oil, haieleweki. Kwa hivyo bado kuna kibarua kule bungeni ya kuweza kuweka kabisa watu waweze kuelewa kwamba hii 20% ama asilimia 25 na nini ni 5% ya nini.
Tano ile ya wale wakazi. Naam. Ya nini?
Manake hilo litakuwa ni muhimu, na hilo ni jukumu la hawa wabunge waweze kuweka hiyo. Manake wasipoweka ikaeleweka vizuri, watu wataweza kuitumia na kwa faida zao na watu wataelewa vingine tofauti.
Kwa faida zao na kwa jinsi watakavyoelewa. Aha. Teddy, wasemaje wewe kuhusiana na hilo?
Naunga mkono ndugu yangu hapa kwa sababu lazima tuelewe kuna mkataba kati ya kampuni na serikali, na utoaji wa mafuta unachukua kati ya miaka 25 na 30. Kwa hivyo ni muhimu pia tujue ni lini kampuni hii itarudisha kwanza pesa ambayo imetumia. Kwa mfano tumesikia Tullow akisema wametumia bilioni 2 kutoka ile wakati walianza mpaka sasa, na bado sasa hivi vile tunaenda into the early oil, bado kuna pesa itatumika hadi kufikisha ile mafuta Mombasa, kuiweka kwenye meli na kuisafirisha kwenda kuiuza.
Naam. Naam.
Hizi ni gharama zote ziko katikati mpaka ile wakati hiyo pesa yote itaweza kugharimika na kujulikana kwamba tulitumia hapa bilioni 10, hiyo tusharudisha.
Naam.
Lazima tujue hiyo itakuwa lini, kama itakuwa, kwa sababu inaweza chukua miaka 25 alafu tuanze kupata profit oil nini 24th year. So lazima tuelewe pia nini uelewano kati ya kampuni na serikali.
Manake ukiangalia ile taarifa yake Agnes Penda mwaka jana, tayari wale jamaa wameanza kupandisha mori.
Yeah.
Wanafikiria yani saa hii tayari ndo wataanza kutafuna minofu.
Na ni muhimu vile nilisema mbeleni, ni muhimu wanajamii waelezwe, wajue ya kwamba pesa kutoka mafuta hatutaanza kuyapata kwa sasa, itachukua miaka kadhaa, labda si wengine hatutakuwa hai. Kwa hivyo ni muda mrefu mpaka tuanze kupata ile senti kutoka mafuta. Naam.
Na, Bwana Lwambi, katika shirika lenu la Natural Resource Alliance of Kenya, najua mnazunguka sana pengine na kuweza kuhamasisha umma kuhusiana na masuala ambayo anayazungumzia Teddy. Tumeona siasa nyingi katika mchakato mzima huu kabla ya kutiwa saini. Ndio tuseme siasa zimeisha ama bado tutarajie zaidi? Mnahamasisha vipi umma kuhusiana na siasa, hata viongozi pia, wakati faida kama hii inaonekana inachunguliwa na kunusiwa nusiwa?
Kwanza, jambo la kwanza ni kwamba palipopote ambako watu wakishaanza kuongea mambo ya pesa, jamii kama haijaelewa vizuri, basi hapo kuna tatizo. Kwa mfano ukienda upande wa Turkana utakutana na jamii kwamba matarajio wao wanatarajia kwamba hizi pesa zitakuwa zinachukuliwa, wanagawanyiwa, mtu anaenda kwa account anapata pesa amegawanyiwa yake. Na hayo ndio matarajio, lakini kama tusipoyaongea kwa sahihi, na wengine wanatarajia kwamba hata sasa wakati mafuta yanapelekwa Mombasa, hii early oil, wanatarajia kwamba sasa kuwe na maelewano kwamba ni kiasi gani, kiwango gani watapata moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Lakini kama hayo hatujaongea kwa kina na jamii ikafahamishwa kwamba hii pesa itachukua muda huu ama ni wakati gani tutaanza kupata haya manufaa kama Kenya, na kama hiki ni kiwango ama 5% Ama asilimia 20 ya county government, ni wakati gani wanaanza kuitarajia? Maanake swali ambalo mimi najiuliza wengine wetu ni kwamba kwa sasa hii kuna hii wanafanya exploration kila mahali, na tunajua kwamba katika harakati ya kufanya exploration wanalipa license, wanalipa ushuru kwa wale wafanyikazi wanafanya. Hayo yote ni mapato ambayo yanatokana na mambo ya mafuta. Je, haya pia ama hizi pesa ambazo zimetokana na hiyo itakuwa ni kwamba tutazigawanya? Lakini kwa vile watu hawayaongei, ni mambo ambayo yanaongewa kwa kando. Hayo ndio yale mambo hajawekwa kwa meza watu waweze kuyajadili, na pia watu wakishaanza kuelewa hivyo itakuwa itapunguza ile kwamba watu wana matarajio ya watu, taharuki.
Taharuki.
Alafu jambo moja ambalo zaidi watu ambalo hawalioni ni kwamba ndio juzi kulikuwa kuna mkutano baina ya gavana wa Turkana na viongozi wengine kutoka Turkana na pia na rais. Lakini watu wanasahau kwamba haya mafuta, kitu cha kwanza ni mafuta ya Wakenya, si mafuta ya Waturkana, ni mafuta ya Wakenya wote. Wewe hata kama unatoka sehemu gani ya nchi, haya ni mafuta yetu. Lakini kile kiwango kinawekwa kwa sababu ile jamii ambako kunafanywa huu uchimbaji, hapo ndo watakuwa wanaathirika zaidi.
Na Lwambi, naam. Wacha nikushike hapo hapo, nataka tuje tuangalie zaidi hii asilimia 75 itamfaidi Mkenya kutoka Pwani, kutoka Samburu namna gani, na tuangalie pia ile asilimia 5 inagawanywa vipi kwa hawa wakazi. Muda si mrefu tutarejea, mtazamaji, tutachukua pumziko fupi, usiende mbali.
Ni Mwambi. Kwa Luambi ni Mwambi.